Naam, mwanahabari, karibu katika chaneli yako ya Junior Media. Kutokea hapa nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na leo ambapo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya sherehe ya miaka 60 ya Mapinduzi, ambapo kule Zanzibar kumekuwa na sherehe hizi ambazo zikiwa na maonyesho ya vikosi mbalimbali vya kijeshi kutokea humo visiwani Zanzibar, ambapo utakwenda kushuhudia aina mbalimbali ya vikosi na aina ya silaha ambazo wako nazo. Hao waliopita mwanzo ni kikosi cha MP wakiwa uwanjani wakionyesha umahiri wao. Na hao ni baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudhuria maadhimisho haya ya sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mtazamaji, hayo magari yanayoingia yanaitwa Armored Personnel Carriers. Magari haya yametengenezwa kwa ajili ya kubeba askari wakati wa vita wakiwa na uwezo wa kujilinda na silaha ndogo na mizinga dhidi ya adui. Hata hivyo, magari hayo yana uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 100 likiwa limepigwa risasi. Hayo magari unayoyaona yana uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 100 huku likiwa limepigwa risasi. Lakini pamoja na hayo, magari haya yana uzito wa tani 16. Na hata hivyo, kwa upande wa mapigo, gari hili linatumia aina mbili za silaha. Ya kwanza ni 12.7 mm anti-aircraft machine gun na 7.62 mm quick show machine gun ambazo zina uwezo wa kumpiga adui manually na kwa umeme. Lakini pia magari haya yana uwezo wa kuvuka katika vikwazo mbalimbali kama vile mito, mabwawa. Wakati wa mapigo, turret inaweza kuzunguka nyuzi 360 na silaha ina uwezo wa kupiga nyuzi 90. Gari linalofuata linaitwa Bavua Machine 21. Mzinga huu una mitutu 40 na uwezo wa kupiga mabomu 40 kwa sekunde 20, kupiga adui ambao wametawanyika, kuvunja madaraja pamoja na ngome za adui na kadhalika. Hata hivyo linapiga hadi umbali wa kilomita 21. Hata hivyo magari hayo yana uwezo wa kupita kwenye kina cha maji chenye futi 7. Hivi sasa hayo magari yanayopita hutumika katika kusafirishia wanajeshi wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Na kikundi kinachofuata mbele yako hivi sasa kinaitwa Quick Reaction Force, ambacho hiki hutumika kutoa msaada wa haraka pale ambapo kinakuwa kinahitajika. Na hilo gari linalomwaga maji ambalo mtazamaji unaoliona linatoka jeshi la polisi almaarufu kwa jina la washawasha. Gari hili ambapo hutumika kwa kuondoa vizuizi barabarani na kutawanya mikusanyiko isiyo halali kama vile maandamano na vurugu zote ambazo zinatokea. Basi gari hili limetengenezwa maalum kama unavyoona linavyomwaga maji, huwa limetengenezwa maalum kwa ajili ya kuzuia maandamano yasiyo muhimu na hutumika hata pia kwa ajili ya kuzima moto. Na magari yanayofuata ni maarufu kwa jina la Ashok Leyland au Garuda, hutumika kwa ajili ya kusafirishia askari wakati wa kwenda kutekeleza majukumu yao. Magari hayo ambayo yakiwa yamewekwa silaha aina ya 20 mm, na hiki kikosi ni maalum kwa kuzuia iko kikosi ni maalum kwa kuzuia magendo KMKM unachokiona hiko, na hiyo gari inatumiwa na askari katika kutekeleza majukumu yao, na hilo gari linakokota mzinga wa 20.7 mm. Na hiyo boti unayoiona ni manuari ya kivita ikiwa na mizinga aina ya 25 mm anti-aircraft ambayo hutumika kupiga adui wa majini na angani. Na bendera hizo ndogo unazoziona zinawakilisha au kusomeka miaka 60 ya uhuru ya mapinduzi ya Zanzibar. Hiko ni kikosi cha majini ambacho hutumia mizinga aina ya 25 mm anti-aircraft ambapo hutumika Kupiga adui wa majini na adui wa angani. Na hiko kikosi unachokiona kinaitwa kikundi cha QFR ambacho pia hutumiwa na askari wa KMKM katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kwenda kutoa misaada pale inapohitajika nchi kavu. Na mwisho ni zana kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji. Hilo gari la ngazi ambalo naliona pia husaidia katika kuzima moto na kuokoa ajali mbalimbali za moto hasa katika majengo marefu. Na mwisho ni gari la kisasa la zimamoto la foam tender. Gari hili limejitosheleza likiwa limebeba aina zote za kuzimia moto aina yoyote kwa kutumia maji na foam. Na huo ndio mwisho wa maonyesho ya kijeshi na zana zinazotumiwa na majeshi yetu. Mtazamaji na mwanahabari wangu, wewe ambaye umeendelea kuungana nami, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Hizi zilikuwa ni habari za kitaifa kutokea kule visiwani Zanzibar, ambapo kumekuwa na sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Bye bye.